Watu wengi sana hupenda kuangalia maisha ya watangazaji wa kike, ni vitu gani ambavyo wanakuwa wanavifanya, ni vitu gani wanakuwa wanaviandika, and of course wanakuwa mafans wao. Sasa leo nakuletea top 10 ya wasanii, of course watangazaji wa kike ambao ni wazuri, wana muonekano mzuri zaidi hapa Bongo kwenye vituo tofauti tofauti. Leo nakuletea hii top 10 and of course tuweza kuenjoy na kuwafahamu watangazaji ambao unawakubali wana muonekano gani na ni wazuri kiasi gani. Je, mtangazaji wako ambao unamfahamu ataingia kwenye hii listi? Acha tuone. Sasa nafasi ya kwanza naenda kwa Alya. Huyu ni mtangazaji kutokea pale Wasafi FM na Wasafi TV. Ni mtangazaji ambaye amekuwa ana muonekano wa kipekee sana. Of course watu wengi walikuwa wanamuhusisha kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Mambo mengi sana alikuwa ameibuka hapo katikati kwamba wana ugomvi na Zuchu na vitu kama hivyo. Kama unavyomuona hapa, mtoto ni mkali mkali kweli, yani unavyozungumzia muonekano, Alya ana muonekano mzuri sana. Moja kati ya watangazaji ambao wana muonekano mzuri sana hapa Bongo, uweze kumtaja Alya, ana muonekano wa kipekee kabisa. Kama unavyomuona hapa, nguo yote ambayo anakuwa anaivaa inakuwa inampendeza freshi kabisa, yani big time. Mimi Alya nimeanza kumfahamu kitambo kidogo, of course tokea anasoma DSJ na vitu kama hivyo, alikuwa ni mtu wa mikato, yani ni mtu ambaye ana switch, yani mtu ambaye anajali sana muonekano wake na vitu kama hivyo. So unavyozungumzia watangazaji ambao ni wakali sana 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 sana, huwezi hata kumtaja Alya wa pale Wasafi FM. So huyo Alya ambaye anapatikana pale Wasafi ndo anashika nafasi ya kwanza katika watangazaji ambao ni wakali kinoma noma kwa upande wa watoto wa kike. Sasa let we check nafasi ya pili nani ikasimama. Of course nafasi ya pili ni kutokea pale Clouds, namzungumzia Mina Ali. Of course huyu ni bidada ambaye ana asili ya kule Zanzibar visiwani na vitu kama hivyo. Wana wanavyozungumzia uzuri, Mina ni mzuri kwelikweli. Kwanza ukimwangalia ni mrefu, anapendaga sana kuvaa nguo fulani hivi za kinyamwezi kabisa, akivaa raba zinamtoa, akivaa high heels zinamtoa, akivaa Air Jordan zinamtoa, yani vitu vingi sana anavyovivaa vinakuwa vinamkaa. Kama hapa unavyomuona kavaa gauni lakini limemtoa kinoma noma yani. So kutokana na rangi yake, urefu wake, sura yake kama Mwarabu, ni namna ambavyo amejipata sana, na watu wengi waga wana comments kwamba Mina ni mzuri kweli kweli, na kama unavyomuona hapo mtoto katulia, ni mzuri sana. Unavyozungumzia mtangazaji, basi huyu ni mtangazaji haswa, ni presenter mkali kweli kweli kutokea pale Clouds, Mina Ali ambaye amekuwa akibeba tuzo kadha wa kadha kuhusiana na game yake ya utangazaji na upresenter. Amekuwa akichukua presenter bora na vitu kama hivyo. So Mina ni mtu ambaye waga anajipata kinoma noma yani. Sasa nafasi ya tatu, let we check, nafasi ya tatu inaenda kwa Diva the Boss, anajiita Billion Dollar Voice yo. Sasa Diva bwana ni mtangazaji wa Malavidavi kutokea pale Lavidavi, of course kutokea pale Wasafi FM, and of course ni ameolewa na Abdulrazak. Of course ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa sasa hivi, mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwake. Unavyozungumzia moja kati ya watangazaji ambao wanapenda kula bata na kuenjoy, huwezi acha kumtaja Diva. Kama unavyomuona hapa, macho yake ni makali kabisa, ni mtoto fulani hivi ambaye ametulia, yuko fresh, rangi yake iko sawa, mtoto mkali mzuri na vitu kama hivyo, ana mwili. So Diva ni moja kati ya watangazaji ambao ni wakali kinoma noma yani, kama unavyomuona hapa mtoto katulia yani. Ama hapa kama kafanana na Zari hivi au ni macho yangu? So Diva ni mzuri sana yani, unavyozungumzia watangazaji wakali huwezi acha kumtaja Diva the Boss yo, Billion Dollar Voice kutokea pale Wasafi FM kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho kinaruka saa 4 kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa na vitu kama hivyo. So huyo ni Diva ambaye anashika nafasi ya tatu katika watangazaji wakali zaidi hapa Bongo. Let we check nafasi ya 4 nani ikasimama. Of course nafasi ya 4 kutokea pale Wasafi FM, hapa namzungumzia Ami Girl.
Waga namuitaga MC mashuhuri na vitu kama hivyo. Amekuwa ni mtu wa mashuhuri sana sasa hivi, kama unavyomuona hapo kwenye picha hapa, anaonekana kama yupo kwenye shughuli. Of course ni shughuli ya ndoa, si ni shughuli ya nini? Of course akiwa amevalia vazi lake jeupe, ni mtu ambaye ni mkali, yani unavyozungumzia watangazaji wakali, ni mkali kweli kweli. Amigel hapa kavalia vazi fulani hivi, yupo na Nandy na vitu kama hivyo. So unavyozungumzia Ami mkali, Ami mkali sana, moja kati ya watangazaji ambao ni wakali pia hapa Bongo. Hapa karibuni amekuwa akihusishwa na uhusiano na Jamal April kutokea pale Wasafi. Kama unaangaliaga The Storybook, yule jamaa ambaye anakuwa anatia zile sauti, basi ni mtu ambaye anatoka naye kimapenzi na vitu kama hivyo. Yo, huyo ni Amigel kutokea pale Wasafi FM ambaye anaingia kwenye hii listi ya watangazaji ambao ni wakali kweli kweli. Sasa leo check mpaka nafasi ya 5 kutokea Wasafi FM pia. Of course Wasafi wamejipata kinoma noma yani. Hapa tunaenda kumcheki Salma Dakota. Huyu ni mtangazaji kutokea pale kipindi cha Asubuhi Good Morning. Huyu ni mkali kweli kweli, yani kutokana na rangi yake kama unavyomuona hapo, ana kidoti, ni mtu wa mazoezi sana, ni mtu ambaye anavutia akivaa suti, ni dada ambaye unaweza kusema mama ambaye amejipata kinoma noma, yani waga anavaa sana official, mtu wa gym, vitu kama hivyo, yani ni mkali kweli kweli. Yani unavyozungumzia watangazaji wakali huwezi acha kumtaja Salma Dakota kutokea pale Wasafi FM baby. Sasa leo check mpaka nafasi ya 6. Hapa naenda kumcheck Adija Nasoro kutokea pale Dizzim Online na Mjini FM. Of course huyu naye pia ni mtangazaji ambaye yuko vizuri sana, yani ukizungumzia namna alivyo, muonekano wake na vitu kama hivyo, ni mtangazaji ambaye ana sura nzuri, ana mwili mzuri, yani yuko vizuri kiujumla. All in all ni mkali sana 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 yani. So huyo ni Dina Nasoro ambaye anashika nafasi ya 6 siku ya leo katika watangazaji wakali zaidi hapa Bongo. Leo check mpaka nafasi ya 7 na kumcheki Leso City kutokea pale East Africa Radio na East Africa TV. Huyu ni mmoja kati ya wadada ambao wanajiita wao ni PC ya kwenda. Of course kama unamsikilizaga kwenye kipindi cha Planet Bongo, lakini pia ile top 20 ya Bongo Top 20 pale East Africa, anajitaga yeye ni PC ya kwenda na vitu kama hivyo. Kama unavyomuona hapo ni PC fulani hivi ambayo imeenda hewani, ni mkali sana, yuko sawa. Asuki yupo kawaida, unaona kama hivyo nywele zake. So ni mtoto mkali sana ambaye anapatikana pale East Africa Radio. Leo check mpaka nafasi ya 8. Hapa naenda kuhamia kwa wana sports kidogo, maana tumecheza sana kwa watu wa burudani na vitu kama hivyo. Hapa tunaenda kumcheki Esther Maongezi kutokea pale EFM. Of course Esther pia ni moja kati ya watangazaji wakali sana kutokea pale EFM na watangazaji wakali pia ambao wanafanya vipindi vya michezo hapa Bongo. Kama unavyomuona hapo ni mkali kweli kweli, yani ni mkali sana sana sana, ni mrefu, akivaa hizi boyfriend jeans na kuwa zinamtoa na vitu kama hivyo, rangi yake iko sawa, yani ni mtu ambaye yuko vizuri kiufupi, yuko vizuri sana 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 sana. Yani unazungumzia watangazaji wa michezo ambao ni wakali, huwezi acha kumtaja Esther Maongezi. Leo check mpaka nafasi ya 9, of course. Nafasi ya 9 ambaye tunaenda kumcheki hapa Mwanaidi Suleiman. Sasa huyu Mwanaidi bwana ni mtu ambaye anapatikana pale Wasafi FM kwenye kipindi cha of course kwenye kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM. Huyu naye pia ni mkali kweli kweli, ni mmoja kati ya watangazaji ambao wamekuwa wanakubalika sana kwa siku za hivi karibuni, akivaa jezi, akivaa gauni, akivaa sketi zimekuwa zinamtoa sana kutokana na shape yake ambavyo ipo na vitu kama hivyo. Yani ni mkali sana. Nikizungumzia moja kati ya watangazaji wa michezo pia ambao ni wakali hapa Bongo, uweze kumtaja huyu Mwanaidi Suleiman binti Katashombo na vitu kama hivyo. Sasa nafasi ya 10 naenda kumcheki Mtangazaji kutokea pale Clouds FM, namzungumzia Best Feti. Huyu Feti anatokea pale kipindi cha breakfast cha Clouds FM pale asubuhi. Of course pia huyu ni mkali sana, ana asili fulani hivi ya Uarabu na vitu kama hivyo, kama unavyomuona hapo, kama Mwarabu fulani hivi mweupe, ni mtu ambaye anapenda kuvaa official na vitu kama hivyo. Zona ni mtangazaji ambaye ni mkali sana. Anazungumzia watangazaji ambao ni wakali na wazuri, unaweza kumtaja The Best Feti. Hao ni watangazaji ambao nimekuletea top 10 ambao ni wakali sana hapa Bongo, wana muonekano mzuri, wana sura nzuri, wana rangi nzuri, yani wako vizuri sana. Wewe pia unaweza ukaniambia hapo ni mtangazaji gani ambaye labda sijamtaja, wewe unamfahamu na ni mzuri kutokea hapa Bongo wa kike. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment ukatoa maoni yako hapo. Hii ni The Third TV, subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena.